Nipende kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo makambi yetu kwa kweli ni makambi ambayo huwezi ukaamini kama makambi ni ya kwanza kwa mtaa wetu wa Mvugwe, na ikumbukwe tu kuona kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato mtaa wa Mvugwe ambao tumetokea mtaa wa Kasulu, na baada ya hapo tukawa tuko hapo Makere kama sehemu ya mtaa, lakini kwa neema ya Mungu na sisi tukawa tumetengewa mtaa, na hivi sasa tunaendelea vizuri na makambi yetu kweli yanaonesha adhima kubwa kabisa kwamba tutakwenda na tutajihusisha, na kwa kweli hatuwezi tukashindwa, kama sehemu ya kauli mbiu ya utume kwa mwaka 2023.
Nini wito wako kwa waimbaji?
Asante sana. Na pia wito wangu kwa waimbaji kwamba ni sehemu ya kutambua kwamba kwa wito wetu mkuu kwamba tujihusishe, na tunapokuwa katika uimbaji wetu kwamba ni sehemu ambayo sisi kama waimbaji ni wahudumu. Kwa hiyo tunapaswa tufanye kazi kwa weledi, tukijua kabisa kwamba tutahesabiwa kwa kazi hii na Mungu katika kazi ya uimbaji.
Kambi la mwaka kesho tutegemee nini kwenye sehemu ya uimbaji? Je, kutakuwepo na kwaya ngeni?
Kambi niseme tu kwamba kwa kambi ya mwaka kesho tuna matumaini makubwa kwamba kwa namna tulivyoona na kambi letu linavyoendeshwa, na tulihisi kwamba labda gharama linaweza likawa nyingi, lakini tumeona, na kwa hiyo tunatambua uwepo wa kuwepo kwa kwaya ngeni. Yamkini kwaya ngeni ikawa ni kivutio pekee kwa ajili ya kuwakusanya watu wengi. Yamkini hata walio nje ya imani wanaweza wakaja kuangalia kwamba hii kwaya kwa kuwa imetoka Mwanza, imetoka Shinyanga, imetoka Tabora. Kuwepo tu kwa mgeni ni baraka kwa eneo husika katika mkutano. Kwa hiyo tunatumaini kwamba pamoja na sisi tutakuwepo, lakini yamkini Mungu akijalia, tutakuwa na kwaya ngeni ili kwa ajili na sisi kujifunza, lakini na wao wajifunze kwetu kwa namna ya maendeleo ya kazi ya Mungu.
Tukushukuru sana.
Asante.
Haya.
Namshukuru Mungu wa mbinguni katika mwaka huu 2023, katika mwaka huu wa makambi, ndo makambi mapya ya 2023 Mvugwe Kasulu, mtaa wa Mvugwe mpya. Tumetoka mbali, tulikuwa Kasulu, lakini Mungu ametuwezesha tukatengwa Makere.
Jamani, msicheke, msicheke, msicheke.
Makere tumetoka, Mungu tena katupandisha hadhi, tumefikia tena Mvugwe. Sasa hivi tuna makambi Mvugwe 2023. Nyumbani hapa ndo nyumbani kwetu, na mimi unavyoniona hapa ni mwimbaji wa Parapanda Kwaya, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Jitahidi kuangalia kamera, jitahidi kuangalia hiyo.
Namshukuru pia mchungaji wetu Obedi, ameleta wachungaji wengi, ameleta mchungaji wetu aliyekuwa ametulea Odindo, akamleta mchungaji Msafiri, akaleta na wachungaji wengine. Kuna kambi la watoto, watoto wote wanaburudika. Mwaka huu kwa kweli Mungu anatupenda na neema nzuri sana.
Barikiwe. Mwingine anayekuja.